Ni dawa ya Covidol inayodaiwa kutibu ugonjwa wa corona imeleta mtafaruku baada ya taarifa zake kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. TBC Ardhio imefuatilia ukweli wa dawa hii ya kutibu corona kwa kuzungumza na mamlaka mbalimbali za serikali wenye dhamana ya kuthibitisha taarifa hizo. Mwanaridhi wetu Samahela amefuatilia kwa kina ukweli kuhusu dawa hiyo.
Ugonjwa wa corona ni miongoni mwa magonjwa yanayotajwa kuwa idadi kubwa ya watu duniani. Dawa halisi ya ugonjwa huu bado haijapatikana na kuthibitishwa duniani kote. Kwa hapa Tanzania, taarifa ya dawa ya Covidol zimesambaa kwenye mitandao. Safari yangu imeanza kwa kuonana na mgunduzi wa dawa hiyo, Profesa Hamisi Malebo, ambaye amesema dawa hiyo imethibitishwa na mamlaka ya serikali.
Kwanza kabisa, baada ya kuitengeneza, tumeiwasilisha kwenye mamlaka ya serikali, imepimwa na imeonekana ina ubora na ni salama kwa matumizi ya binadamu. Hii dawa imetumika kwa wagonjwa wachache wenye virusi vya corona, na hawa wagonjwa wachache wameonekana kupata nafuu mapema.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda Tanzania TIRDO, Profesa Mkumbukwa Mtambo, amekiri kuwa dawa hiyo inazalishwa na taasisi yake.
Tayari tumeshazalishwa batch zaidi ya tatu ambazo ni zaidi ya chupa 900 na chupa 300 ziko tayari kwa kwenda kufanyiwa majaribio.
Na mtazamaji, taasisi ya NIMR ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 23 ya mwaka 1979. Lakini nimefika katika taasisi nyeti kabisa ili basi kuweza kuuliza, je, hii dawa ya Covidol ambayo sasa hivi inasambaa katika mitandao ya kijamii, je, ilipita katika taasisi na kufata taratibu zote zinazotakiwa?
Covidol na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii kama jinsi ambavyo wenyewe mmeona kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii, na bado haijafika NIMR.
Lakini je, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imethibitisha uwepo wa dawa ya Covidol? Tafadhali tuwasikilize.
Sisi kama mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali hatuhusiki na kuthibitisha dawa yoyote inayotibu corona au dawa zingine zinazotibu, na hasa hizi pia zingine ambazo sasa hivi zinatokana na miti dawa asilia.
TBC Ardhio imelazimika kufika mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kujua endapo taarifa za kuthibitishwa kwa dawa hii imewafikia, lakini hatukupata ushirikiano. Ili kupata taarifa sahihi kuhusu dawa hii sikuchoka, nimelazimika kufika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na kuzungumza na mkurugenzi msaidizi wa tiba asili na tiba mbadala Dr. Paul Mhame, ambaye amesema ofisi yake na wizara haina taarifa kuhusu dawa hiyo licha ya kuona taarifa zake zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba inatibu corona.
Kuiona kwenye mitandao haimaanishi ya kwamba wizara imepitisha, kwa sababu hiyo mitandao kwanza sio mali ya wizara na haidhibitiwi na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mtazamaji, dawa ya Covidol imeonekana kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Kazi yangu ilikuwa ni kufuatilia kauli mbalimbali za mamlaka, tukianza na Profesa Malebo, yeye anasema kwamba dawa hii inaweza ikatibu ugonjwa wa corona. Tukirudi NIMR, wao wanadai kwamba utaratibu haujafuatwa. Lakini tukirudi katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, anasema kwamba yeye au ofisi yake haijathibitisha kwamba dawa hii inaweza ikatibu ugonjwa wa corona. Tukirudi TMDA kupitia afisa uhusiano Gaudensius Mwanza, wao waligoma na wakakwepa kuzungumza chochote kuhusiana na dawa hii. Lakini mkurugenzi msaidizi wa tiba asilia na tiba mbadala, wao wamesema kwamba hawajui chochote kuhusiana na dawa hii, na hivyo wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya wale wanaotumia mitandao ya kijamii kuzungumzia dawa mbalimbali. Samaela, TBC, Ardhio.